Naam, na sasa tupate taarifa za burudani. Niko studio hapa na Mkamiti Kibayasi, ambapo wiki hii mchezaji nyota katika NBA LeBron James alifungua shule mpya ya msingi kwa ajili ya watoto ambao hawako katika mazingira mazuri kwenye mji alikozaliwa wa Akron huko Ohio. Sasa Mkamiti, shule hii inaelezwa kwamba ni aina yake. Kwa nini zaidi?
Sababu kuu ambayo shule hii, Mary, inaambiwa ni aina yake, ina huduma ambazo kwa kweli kwa shule nyingine zozote hapa Marekani bado hazijawahi kupewa huduma hiyo. Kwanza kabisa, LeBron James katika shule hii ambayo anaita I Promise School atakuwa anatoa ada bure kwa wanafunzi. Pili, wanafunzi watapatiwa baiskeli bure na helmet. Helmet zile ni kofia ambazo wanavaa kichwani watu wanapokuwa wanaendesha baiskeli au pikipiki, watapatiwa bure. Na kama haitoshi basi, wanafunzi ambao watamaliza shule katika mwaka wa 2021 watapatiwa ada ya kwenda chuo kikuu cha Akron huko Ohio bure. Na vile vile basi
Na wanavyozungumzia kusema kwamba watoto ambao hawako katika mazingira mazuri, wanamaanisha nini? Mazingira gani haya?
Wale ni watoto ambao wazazi wao kwa njia moja au nyingine wamekuwa na kipato kidogo, maisha yao yako duni. Kwa hiyo hata wao kufika shule inakuwa ni shida. Unaona basi. Kwa hiyo yeye pia ametoa ile programu ambayo watoto hata wakiwa mbali ya umbali wa maili 2 kufika shuleni watakuwa wanafuatwa bure na basi kwenda na kurudi. Na vile vile shule hii inaelezewa kwamba mtaala wake utakuwa tofauti wa masomo na mtaala mwingine. Yani muda wa masomo kwa siku utakuwa ni mrefu zaidi kushinda shule za kawaida. Na vile vile
Shule za kawaida ukimaanisha kwamba zile shule za serikali.
Shule za serikali, kwa sababu hata hii pia ni public school, ni shule ya umma, lakini kama wanafunzi labda wanasoma kuanzia saa 1 mpaka saa 8, basi hii labda watakuwa wameongezewa masaa 2 zaidi ya ziada. Lakini kwa mujibu wa LeBron James mwenyewe anasema japokuwa wanafunzi watakuwa na muda mwingi zaidi wa kukaa shuleni, kuna programu ambazo tayari ameziandaa.
Tuzungumzie kuhusu mpango endelevu wa baadaye wa shule hii ya LeBron.
Kwa sasa hivi shule hii ina darasa la 3 na la 4 kwa mwaka huu, lakini hadi kufikia mwakani ana mpango wa kufungua darasa la kwanza na la 5, na vile vile mpaka kufikia mwaka 2022 ana mpango mzima wa kufungua madarasa yote kamili ambayo yatakuwa yanafikia kiwango cha shule kamili ya msingi, na ndipo mwaka 2021 mwanafunzi atagraduate pale kumaliza masomo na atapatiwa ada bure kwenda chuo kikuu cha Akron.
Asante sana Mkamiti na kushukuru. Basi mtazamaji, nakushukuru sana kuwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote na kutakia usiku mwema. Tuonane tena hapo kesho.